Naitwa Mzamili Ali, ni mwenyeji wa Segerea. Timu za wanawake zinaweza kufanya vizuri kwa ajili ya maandalizi, na maandalizi yanaanzia pale katika klabu. Tunakuja kugundua kwa nini wanawake wana uwezo wa kuperform vizuri kulikoni wanaume. Kwanza tukienda kwenye swala moja ambalo ni lipo ili linaeleweka kwamba wanawake wanapoamua kufanya jambo, anapoamua kufanya jambo lake anakuwa yuko serious. Tunaona hata kwenye familia na mwanamke akiamua kujipanga kufanya jambo na linafanyika kweli, kwa sababu wana uwezo wa kuthubutu.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba wanaume wao hawana uwezo au tuseme tatizo linaanzia kwamba vipaji havijavumbuliwa?
Vipaji vimevumbuliwa, lakini hata tukiangalia hizi timu za wanawake zimeanza hivi karibuni, na ni kitu ambacho kilikuwa labda kwenye maandalizi muda mrefu, mpaka walivyoona kwamba sasa wanawake wanaweza, ndo ikatokea fursa kukaanzishwa timu za kike za wanawake, na kweli wameweza kwa sababu wameandaliwa muda mrefu, ni kitu ambacho kimeandaliwa. Haya.
Lakini timu za taifa nazo, timu ya taifa ya wanaume pia si imeandaliwa kama timu nyingine?
Hakuna timu ambayo itaingia katika michezo bila kufanya maandalizi, ila performance naye pia inachangia.
Kivipi?
Kuna utofauti players wa kike na players wa kiume. Sasa utofauti
Tofauti kama upi kwa
timu za kike kama nilivyokuelezea mwanzo ziliandaliwa, yani ziliandaliwa kwamba mpaka kukubalika kuingia, lakini za wanaume zilikuwa ziko tayari toka mwanzo. Na jinsi ya mifumo ya uandalizi kwa wanaume hauko mbaya, ila tu ni utekelezaji, na nadhani ni pia kupata makocha wazuri ili waweze kuperform vizuri.
sawa. Mzee, kwa upande wako, hivi unafikiri kimo cha mtu kinaweza kikasababisha asiperform mpira vizuri?
Hapana, hilo naikataa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda Dickson Job, beki wa timu ya taifa ya Tanzania, pia beki wa timu ya Yanga, kwa sababu ya ufupi wake labda ndo unamsababisha asiwe bora kushinda labda mabeki wengine.
Kwanza Dickson Job ni bora kuliko hata beki ya timu ya taifa.
Ndio.
Maana clean sheet nyingi anazozifanya yeye tofauti na Mwamnyeto. Anafuta makosa mengi sana Mwamnyeto.
Sasa unaweza ndo namwekea Mwamnyeto na Dickson Job. Wewe kwa upande wako nani unampa karata?
Job nampa karata.
Lakini mbona kuna baadhi ya watu wachambuzi wanasema kwamba Dickson Job sio bora kutokana na ufupi wake.
No, hilo mimi naipinga 200% kwa sababu Dickson Job anafanya makosa mengi sana Mwamnyeto anayafanya. Alafu na nini anakuja kuyakilia Job. Mimi ni bora, mimi kwangu nampa karata nani Dickson Job ndio bora kuliko beki wengine hapa Tanzania.
Kwa hiyo ufupi wake hauna tatizo lolote.
Ufupi hana tatizo. Anafanya kazi aliyotumwa na Watanzania.